Tamani tujue mapepo yalitoka wapi. Kama mtu mmoja alisomea kitabu cha Kolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Kolosai 1:16.
Nitasoma Wakolosai 1 mstari wa 16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
Katika yeye ndio vitu vyote viliumbwa,
viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
vilivyo mbinguni
na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana,
juu ya nchi, vinavyoonekana, vinavyoonekana, vinavyoonekana visivyoonekana,
na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, au usultani, au enzi,
enzi, sultani, nini? Rudia tena.
Ikiwa ni vitu vya enzi, au usultani, au enzi, au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
enzi, sultani, enzi, mamlaka, Tumeona hapo ukisoma ya Kolosai sura ya kwanza mstari wa 16 anaeleza jinsi uumbaji ulivyofanyika. Bwana apewe sifa. Anaeleza jinsi uumbaji ulivyofanyika. Katika uumbaji sisi ambao tunausoma sana na tunabezi sana ni mwanadamu alivyoumbwa. Bwana apewe sifa. Tunaangalia sana alivyoumbwa nani? Mwanadamu. Lakini kuna vitu vingine na vyenyewe pia viliumbwa. Bwana apewe sifa. Kuna vitu vingine pia pale kwa nini? Viliumbwa. Kuna vitu vingine ambavyo pia kwa nini? Viliumbwa. Na ndio maana Paulo anasema katika yeye viliumbwa vilivyoko nini?
vitu vyote
Vilivyoko mbinguni na vilivyoko juu ya nini? Ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Vinavyoonekana na visivyoonekana. Vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote viliumbwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo katika uumbaji Yes. Kwa hiyo katika uumbaji tukisoma kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akaumba mbingu na nini? Na nchi. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Akaumba mbingu na nchi. Naomba turudi katika kitabu cha Mwanzo. Maana ya Sunday school ni darasa. Maana Sunday school nini? Ni darasa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunamwona Mungu akiumba mbingu na nchi. Lakini tunaona Mungu anaanza kuumba vitu. Amka, ikatokea, sema, ikatokea kwa jinsi yake, ikatokea kila kitu kwa jinsi yake ambapo alipotamka. Bwana Yesu asifiwe sifa.
Mungu akamuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Eden. Mungu akaanza kumpa masharti. Bwana Yesu apewe sifa. Akaanza kumpa masharti na kila kitu. Sasa ukisoma mlango wa pili kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, mlango wa pili, somee.
Nitasoma Mwanzo 2:1. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Na jeshi lake lote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Rudia tena.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mbingu na nchi zikamalizika kufanya nini? Kuumbwa na jeshi lake lote. Bwana Yesu apewe sifa. Na jeshi lake lote. Tunaona Mungu akiumba mbingu na nchi na jeshi lake lote. Maana kwamba kama kuna wanahitajika mbinguni wakaumbwa, wanahitajika duniani vikawepo. Kila eneo Mungu akamaliza. Lakini ukirudi katika kufasiri vizuri, kipindi anaumbwa mwanadamu tayari anguko lishatokea duniani. Bwana apewe sifa. Kipindi anaumbwa mwanadamu tayari anguko lishatokea wapi? Duniani. Tayari anguko lishatokea. Na ndio maana ukisoma ile sura ya kwanza mstari wa pili anasema nayo dunia ilikuwa nini? Ukiwa tena utupu. Sasa Kiswahili hakina maneno yaliyotosha, lakini ukisoma Biblia zingine zinaeleza kwamba dunia ilikuwa haina sura, ilikuwa haina sura na ilikuwa haina kitu, na roho ya Mungu ilikuwa juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukirudi ukisoma kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 14 mstari wa 12, mtu mwingine anasoma.
Nitasoma Isaya 14:12, Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Rudia tena.
Jinsi ulivyoanguka
Kuanzia 12 mpaka 15.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Ezekieli 28:13 mpaka 16.
Ezekieli.
Huo unaandika, mwa mnaandika. Kwa kupita ulizana maswali.
Ezekieli 28 nianzie mstari ule wa 13.
28. Nitasoma. Ulikuwa ndani ya Edeni,
Ulikuwa ndani, ehe,
ya Edeni, bustani ya Mungu.
ndio.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zebarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na bidii zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustajabia. Umekuwa kitu cha kutisha.
16 mwisho. Unaenda. Unanogewa. Bwana apewe sifa. Sasa tukisoma hapa tena Ezekieli na Isaya, tunaona picha nyingine. Tunaona picha ya mtu alikuwa ni kerubi. Sawa? Alikuwa nani?
Kerubi.
Kerubi. Tena alikuwa amepakwa mafuta. Tunaona ukisoma vizuri hapa, unaona antisogea picha mbele hapa, hapa kwenye hapa toka mbele. Kwenye mbele mbele sasa. Weka kitu chako hapo Baba Debora. Hivyo ni vitu vyenu. Umesahau vitu vyenu vingine vya kuwaletea. Viko vitu vyenu kalia. Bwana apewe sifa.
Amina.
Tunaona picha ya mtu au malaika, akisema kerubi malaika anafukuzwa mbinguni. Na tunaona huyu malaika kazi yake ilikuwa ni nini? Bwana apewe sifa. Ukisoma hapa anaelezea kwamba alikuwa ni kerubi afunikae, sawa, katika mlima wa nani? Wa Mungu. Anaelezea hapa, analeta picha ya uumbaji mwingine ambao ulikuwepo kabla ya mwana, kwamba huyu uumbaji ambao ulikuwepo ulikuwa wa aina fulani na viumbe fulani, na kazi yao ilikuwa ni kazi fulani tu. Kazi yao ilikuwa ni kumsifu Mungu. Na huyu kerubi afunikae ambaye vitu vyote vilitengenezwa ndani yake, yeye alikuwa ni kiongozi wa hilo kundi ambalo lilikuwa linafanya hiyo shughuli ya kutukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Ukisoma vizuri, anasema alikuwa ana kila kitu, sifa, hekima, ujuzi na maarifa ndani yake. Lakini kutokana na kile kitu alichokuwa nacho, haleluya, ile hali aliyokuwa nayo ikamtia nini? Kiburi. Akasema nitapanda mpaka wapi? Juu, nifanane na huyo ambaye tunafanya nini hii shughuli. Bwana apewe sifa. Na marudia tena, moja kae, moja nitasomea Isaya 14 1:28. Nataka kutulia hapo kwanza, alafu tutaenda mbele zaidi. Somea 14 Isaya.
Isaya 14 mstari wa 12 mpaka wa 15. Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka
Tulia tena tena. Jinsi ulivyo
anguka kutoka.
Sasa sikiliza. Is the reading verse inasema how great is your fall from heaven. Jinsi alivyoanguka kutoka wapi? Mbinguni. Endelea.
Ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
Son of the morning. Endelea.
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
Endelea.
Ewe uliyewaangusha mataifa.
Ewe uliyewaangusha mataifa. Sasa hapa nataka unielewe. Huu ujumbe ukisoma Isaya na Ezekieli utaona kwa ufalme wa Tiro, unabii unapotoka au neno la au na, nani message za kinabii zinaweza message moja ikazungumza aina tatu za watu. Bwana apewe sifa. Unaweza ukisoma vizuri unaona kuna malaika, alafu unaona mbele kuna mwanadamu. Bwana apewe sifa. Unaona malaika ametamkwa hapo, lakini mbele ukiendelea na mtiririko utakuta kuna mfalme alikuwa anazungumza pia. Lakini walianza kwanza kuzungumzia mwasisi wa ukorofi, alafu wanakuja kwa huyu mfalme ambaye anatajwa. Sasa nasema jinsi ulivyoanguka. Isaya anaonyeshwa, anapewa message na Roho Mtakatifu. Miaka mingi imepita, nisikize kwa makini. Miaka ni mingi imepita, ndio maana anakoti neno moja, wewe uliyefanya nini? Uliyewaangusha nini? Mataifa. Kwa sababu ni miaka imepita tokea tukio litokee mpaka kuja kwa Isaya. Kwa hiyo Isaya anaposema wewe uliyewaangusha mataifa, anageuka anaangalia kutokea tukio lilipotokea. Bwana apewe sifa. Unabii uko hivi. Unabii unaweza ukapewa kutokea mwanzo mpaka hapa au kutoka mwanzo mpaka kule. Bwana apewe sifa. Unaweza ukapewa mwanzo mpaka hapa ulipo au ukapewa kuanzia hapa kuona ya mbele. Dada Sara, umenielewa? Umenielewa? Hujanielewa? Narudia. Prophetic message. Sawa. Jicho la kinabii. Sawa. Sawa. Sema ni kwa jicho la kinabii. Sawa. Hili linaweza kuona hapa, tuseme ndio mwanzo, hapa tuseme Ufunuo. Sawa. Tuseme hili jicho la kinabii la Isaya liko hapa katikati. Ni miaka mingi imepita kutokea mwanzo na bado kuna miaka mingi mpaka kufika nini? Ufunuo. Mpaka kufika mwisho. Isaya yuko hapa akapata message ya kutoka huku kilichoanza duniani. Bwana apewe sifa. Akapewa ujumbe wa kilichotokea kabla ya kuumbwa Adamu, vitu ambavyo hata Adamu hana habari. Yesaya akapewa na Roho Mtakatifu aviandike hapa. Kwa hiyo unabii unaweza ukapewa vitu vya huku au ukapewa vitu vya huku mwisho kabisa huku ambavyo hata hujafika, ukapewa wewe hapa ukaviona hivi na ukaviandika. Ndio maana hapa kuna Daniel. Daniel anaona mambo ya hapa, mambo ya huku mwisho, wakati yeye mwenyewe yuko hapa. Kutoka Daniel mpaka kuja Yesu ni miaka kama 700, lakini aliona mpaka kuja kwa Yesu, kusulubiwa kwa Yesu, mpaka mwisho wa dunia, mpaka hapa tulipo. Daniel alikuwa Ameishi miaka 700 kabla ya Yesu kuzaliwa. Sasa Isaya anaona miaka kadhaa nyuma, anaonyesha miaka kadhaa nyuma huko ya kitu kilichotokea kabla hata Adamu hajawekwa. Isaya anaonyeshwa na Ezekieli, anaonyeshwa kuna ibada, kuna watu wanamwabudu Mungu, kuna uumbaji wa mwanzo ambao Mungu anaabudiwa na malaika. Bwana apewe sifa. Yesaya anaonyeshwa hawa viongozi, huyu kiongozi ambaye alikuwa anasimamia zoezi la kuabudu Mungu anataka yeye aje akae katika nafasi hapa, alafu hawa wenzake ambao walikuwa wanaongoza wamwabudu huyu baada ya Mungu. Darasa unaweza kunielewa? Yesaya anaonyeshwa, tuseme, let's say, nitaje tu malaika watatu. Kuna Mikael, kuna Gabriel, alafu kulikuwa kuna nani? Lucifer. Shetani alikuwa anaitwa nani? Lucifer. Na kazi yake kubwa ilikuwa yeye, yani yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuongoza sifa kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio maana ukisoma hizo message mbili tulizosoma vitabu viwili, anasema ndani yake palifungwa nini? Zumari. Yaani alikuwa akifanya hivyo anatoka muziki. Yaani alikuwa hahitaji kinanda, hahitaji keyboard, kila kitu kimefungwa ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo yeye alikuwa anaongoza jopo la kumwabudu nani? Mungu. Sasa katika kule, kutokana na uzuri wake, anaposemea uzuri wake ni jinsi ambavyo alikuwa amesheheni vitu vya sifa. Halo, amesheheni vitu vya sifa ndani yake, vitu vilikuwa vimejaa ndani yake kiasi kwamba vikamtia kiburi. Bwana apewe sifa. Maana alikuwa hawezi watu kusifu wala kuabudu pasipo yeye kutoa idhini. Haleluya! Pasipo yeye kutoa nini? Idhini. Yaani akisema sasa tunaabudu, wanaabudu, sifa inaendelea. Na anasema ulikuwa katika bustani ya nani? Ya Mungu, Edeni ya Mungu. Hii inakuletea picha kwamba hata bustani ya Eden aliyoko Adamu ni picha ya bustani ya mwanzo. Bwana apewe sifa. Bustani ambayo ilikuwa Adamu ilikuwa ni picha ya bustani ya mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mujibu wa hivyo vitabu viwili. Sasa kwa hiyo katika uumbaji Mungu aliumba malaika, hakuumba majini. Halo? Nisikie kwa makini. Mungu hajawahi kuumba jini. Mungu aliumba malaika. Bwana apewe sifa. Mungu aliumba malaika, hakuumba jini. Na ili kukuthibitishia hilo, fungua Mathayo 25 soma mstari wa 45 41. Mathayo 25 mstari wa 41 nisomee pale. Tunalitambulisha somo, ni kutambulisha somo humu kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukakaa kidogo hapo kwa eneo, kwa sababu kitu kipya kinapoanza kuingia kwenye ufahamu wa watu. Isomee 25
Mathayo 5 mstari
41.
41. Nitasoma Mathayo 25:41.
Ndio.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Ibilisi haya. Na nani? Malaika zake. Haya ni maneno anatamka Yesu. Kwa hiyo kabla hawajaitwa mapepo walikuwa wanaitwa malaika. Halo? Bwana apewe sifa.
Bwana apewe sifa. Na kabla hajaitwa Ibilisi alikuwa anaitwa nani? Lucifer. Sasa kwa nini anasema Ibilisi na malaika zake? Ibilisi na malaika zake. Kwa sababu tukirudi hapo katika Ezekiel, naomba kusomea Ezekiel. Nataka tucheze kwanza hapo.
Ezekieli 28 kuanzia mstari wa 13.
28. Soma.
Ulikuwa ndani ya Adeni,
Ndani ya Eden.
Adeni, bustani ya Mungu.
Bustani ya Mungu.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Sasa hii Eden sio ile ya Adamu. Bwana apewe sifa. Hii Eden sio ile ya Adamu. Unaelewa vizuri? Hii ni Eden ambayo ni sehemu ambapo alikuwepo Lucifer na malaika. Endelea.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako,
Kazi ya matari na filimbi. Anaeleza jinsi alivyokuwa alivyokuwa ni hayo aliyotaja hayo madini. Ametaja nini hayo? Madini. Kuelezea alivyokuwa na nini? Thamani. Yaani alikuwa shetani, alikuwa Lucifer, alikuwa thamani. Value, thamani yake ilikuwa juu sana. Matari na nini?
na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Na filimbi zako zilikuwa ndani, yani ilikuwa sio kupiga. Yani vitu vilikuwa ndani yake. Bwana apewe sifa. Filimbi zilikuwa ndani yake, sio za kutafuta filimbi upige. No, zilikuwa ndani yake. Endelea.
Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Vyote aliumbwa navyo. Vyote aliumbwa navyo.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
Ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afuni. Ina maana kwamba katika makerubi wote yeye alikuwa top. Endelea.
Anasema, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa
Sikiliza sasa. Nami nalikuweka hata ukawa juu. Sawa, sasa tuchore kamlima hapa. Tunaposema mlima mtakatifu hatumaanishi mlima kama huu. Tunamaanisha nini? Jopo la watu watakatifu. Kundi la watu ambao wanamcha Mungu watakatifu. Ndio maana akasema nikakuweka juu ya nini? Mlima, kwamba kuna watu wako chini yake wanamsikiliza yeye, ni kiongozi.
Mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Endelea.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako
Ulikuwa mkamilifu, dhambi kulikuwa hakuna dhambi ndani yake, wala uovu, wala nini? Uovu. Wakati ameumbwa shetani hakuwa na uovu wala dhambi ndani yake kipindi alipoumbwa.
siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana
Hata uovu
ndani
ulipoonekana ndani.
yako.
Kwa hiyo alipoumbwa huyu shetani alikuwa anaitwa Lucifer, malaika. Alikuwa safi, alikuwa ana kila nakshi, yaani kila urembo ulikuwa ndani yake. Yaani kwa lugha nyingine alikuwa amejaa utajiri wa kila kitu. Bwana apewe sifa. Kila kitu, mawe ya thamani yote, yani mawe ya thamani yote, nasema mambo ya thamani. Bwana apewe sifa.
Ya kiki, si nani, vyote, yaani ulikuwa ni wa thamani mno. Na aliumbwa akiwa mkamilifu malaika huyu. Uovu ulikuwa dhambi na uovu ulikuwa hakuna kabisa ndani yake. Lakini mbele ya safari ukaonekana nini? Uovu ndani yake. Endelea.
Kwa wingi wa uchuuzi wako,
Kwa wingi wa uchuuzi wako,
watu walikujaza udhalimu ndani yako.
Anaposema uchuuzi, maana uchuuzi ni nini? Uchuuzi. Eh? Eh?
Biashara.
Uchuuzi. Uchuuzi. Ni sawa, inaendana na biashara, lakini uchuuzi ni nini? Kuna neno lake tamu nadhani. Bwana apewe sifa. Kuelezea biashara yake. Huyo tunaita mchuuzi. Mtu ambaye anakuja na kuletea biashara yake, bwana mimi na hiki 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 na hiki. Anaitwa nani? Mchuuzi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni mfanyabiashara ambaye alikuwa anapeleka biashara yake kwa watu kuelezea. Sasa anasema soma tulia tena.
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako.
Kwa wingi wa uchuuzi wako, maana kwamba alifika sehemu akawa anaelezea uzuri wake kwa wenzake. Wenzake ndio wakamjaza, wakamwambia, kwa hali hii ulionayo na hiki na hivi na hivi na hivi, wewe bwana unastahili ndio ukae hapa. Sisi tufanye nini? Tukuabudu wewe. Sio wewe tuongoze sisi tumwabudu huyu. Wewe unatakiwa sasa ndio ukae hapa. Sasa wewe kiti chako weka hapa. Sawa, kulingana na huyu. Ili wewe unataka kutoa kwako watoe, unataka kutoa kwa huyu watoe. Wanataka kumwabudu Mungu, wanataka kumwabudu wewe kwa sababu gani? Una kila kitu. Yaani kuna vitu vingi mno. Yaani kwamba kwa lengo ya hawa watu ambao walikuwa chini yake walimuona sio level yetu huyu. Bwana apewe sifa. Huyu Lusifa sio level yetu. Kwa hiyo anafika sema mimi bwana ni kama vile mwanafunzi. Nafika wewe au mtu yote kuna kitu unafika kwa watu unakielezea kitu chako, unakielezea, una kinadi kwa watu, una kinadi kwa watu, unafika sema Yakobo, yule jamaa sio bwana. Yule jamaa hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu anazunguka kuambia vitu alivyo navyo. Kwa hiyo kafika sehemu hao wote wakamwona, I say huyu Lusifa sio level. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kama hujanielewa usinyoshe mkono. Kusudi la mwalimu ni kuelewa, sio kupitiliza kukimbia. Sawa? Kusudi la mwalimu ni aelewe, si tukimbizane. Wangapi hawajaelewa? Nyosha mkono wako juu. Nyosha kabisa kwa moyo mmoja. Usione kwamba hata nionaje watu. Asante sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Narudia. Somo letu linaitwa demonology, waliochelewa. Elimu juu ya nini? Mapepo na nguvu za giza. Lazima tuyajue haya kwa sababu ndiyo yanayoathiri maisha ya watu. Ukiona mtu anafanya jambo, ujue wanahusika hawa. Sasa nitakufundisha mpaka nitakwambia wanahusikaje, tutafika level hiyo. Tutakapofika kwenye purpose ya nani, kusudi la mapepo ni nini, tutaona asilimia kubwa ambavyo yanaathiri maisha ya watu. Sasa nimesema Mungu hakuumba mapepo. Mungu aliumba malaika. Mungu aliumba malaika. Mungu aliumba malaika, hakuumba pepo. Bwana apewe sifa. Tukasoma Kolosai sura ya kwanza mstari wa 10 na ngapi? Na 6. Tukaona Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu aliumba vitu vinavyoonekana.
Visivyoonekana.
Ehe. Wewe unayeonekana sawa, tunakuona, lakini kuna vingine aliumba havionekani. Moja ya vitu ambavyo havionekani kwetu kwa macho yetu ni malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Ni malaika. Ili uone malaika ni mpaka neema ya Mungu aamue kufungua macho uone malaika. Lakini malaika wamezagaa. Bwana apewe sifa. Malaika wako kila kona wamezagaa. They are many. They are many, wako wengi kila eneo, lakini hatuwaoni kwa sababu andiko nasema Mungu akaumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Akaweka, akaumba, sawa, aka nini? Kuna enzi, usultani, mamlaka, ni vitu vipo lakini huvioni. Nilifundisha mwaka mmoja nikasema hivi, mfano Boko Mlemela. Hapo Boko Mlemela yuko mtawala wa Boko, sawa? Yuko mtawala wa nini? Wa Boko, wa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, sawa? Usishangae haya matukio ya kucheza ngoma, uzinzi, nini yanayofanyika. Kuna mtu anaratibu kwenye ulimwengu wa roho, na anaporatibu kwenye ulimwengu wa roho ana connection na mtu wa ulimwengu wa mwili. Bwana apewe sifa. Daniel anamwambia Gabriel anamwambia Daniel, nilikuwa nakuja kukupa taarifa, lakini mkuu wa anga la Wajemi alinipinga. Bwana apewe sifa. Alinipinga. Mimi kwamba kuna wakati Nebukadneza anawatawala Israeli, sio kwamba alikuwa anatawala from nowhere. Kulikuwa kuna mtu yuko juu ambaye anaelekeza utawala wenye. Halo?
Amen.
Kuna mtu alikuwa, kuna roho ilikuwa iko juu ndio anaelekeza leo Israeli wafanyweje. Akasema huyo mkuu wa Wajemi ataondoka, lakini atakuja mkuu mwingine wapi? Wa Yunani. Haleluya! Kwamba utawala, sikiza kwa makini, tuko kwenye utawala wa Mama Samia, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Si ndio? Na maana na mkuu wa utawala wa eneo hili amebadilika. Halo?
Amen.
Alikuwa Magufuli na kulikuwa kuna utawala ambaye yupo kwa ajili yake. Kila utawala unapokuja na mkuu anabadilika wa utawala. Na ndio maana Gabriel anamwambia Daniel, sasa hivi yuko mkuu wa nini? Wa Jeni. Lakini naona nani? Yunani anafanya nini? Anakuja Yunani kutawala naye. Na kweli Uajemi ikaondoka, akaja akatawala Yunani. Kwa hiyo Yunani alitawala chini na juu. Unapokuwa na mwenyekiti wa kijiji, sijui kiongozi yoyote anatawala katika mwili, lakini katika roho kuna utawala unamuongoza. Na ndio maana tukipata mtawala aliyeokoka, utashangaa ataanza kupiga marufuku muziki, ataanza kupiga muziki ngoma, mabaa, hivyo, kwa sababu tayari juu yake ana utawala ndio unampa maelekezo. Bwana apewe sifa. Ukiweka mtawala ambaye hajaokoka, hizi shetani anaachilia wale wakuu wa anga ndio wanakuja kumpa maelekezo ya jinsi ya kutawala nchi, jinsi ya kutawala mtaa, jinsi ya kutawala kijiji. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kiongozi atakayekuwepo pale, kama hamkumshughulikia mkuu wa anga, mkuu wa anga atabadilisha hata kama kiongozi mzuri. Na ndio maana tukiwepo kanisa sehemu, cha kwanza tunashughulika na mkuu wa anga. Ni wewe kwa Mungu aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana.
Lakini visivyoonekana vinaleta athari kwa vinavyoonekana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na ndio maana ukuta hapa kwa katika kiongozi mzuri. Kuna kiongozi aliingia akasema hapa sasa hivi ni mangoma ngoma sitaki. Dakika chache tu tayari karuhusu ngoma ziendelee. Kwa nini? Mkuu wa anga anatawala. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Watoto shuleni, shule za msingi pale, ukienda shule ya msingi. Tena kwamba pale kanisani na kibarua, Mage amenikimbia nyumbani, hapiti nyumbani. Sawa? Hapiti pale kwa Musa. Yaani mtoto tebo ya pili darasa la sita hajui. Tebo darasa la ngapi? Hajui. Wanasaga tu, walimu wanasaga tu, nenda nenda nenda. Nenda mperume nenda. Spirit inayotawala hapa. Bwana apewe sifa. Darasa la sita tebo ya pili mtu hajui. Darasa la saba hajui hata kumwambia what's your name hajui. Kwa hiyo kuna utawala. Kwa hiyo Mungu aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana, lakini aliviumba vikiwa vyema. Nisikize kwa makini, kwa nini vyema? Kwamba aliumba malaika akagawa majukumu. Ukisoma Yuda 1 mstari wa 6 isomee. Aliumba malaika akawapa majukumu. Majukumu. Soma Yuda 1:6.
Yuda 1:6. Tasoma. Biblia inasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe,
Malaika wasioilinda enzi yao Ehe.
wenyewe, lakini wakayaacha
Anaposema enzi yao, nisikilize kwa makini sana. Anaposema enzi, enzi ni maeneo ya nini? Ya kiutawala. Kwamba malaika, kuna malaika walipewa maeneo ya utawala. Sikiliza kwa makini. Walipewa maeneo ya utawala. Wewe utatawala kwa Komemela. Wewe utatawala hapa. Wewe utatawala hapa. Wewe utatawala hapa. Ehe, soma.
Lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu.
Wakaacha kufanya utawala uliowahusu. Wakaacha kufanya utawala uliowahusu, ndio.
Amewaweka katika vifungo vya milele.
Amewaweka kwenye vifungo vya milele. Hapa anazungumzia kulikuwa katika kundi la malaika, kulikuwa kuna malaika ambao ni viongozi, walikuwa majukumu. Walikuwa nini? Majukumu. Majukumu ya kiongozi, walipewa majukumu ya kiongozi. Wewe utasimamia hiki, wewe utasimamia hiki, wewe utasimamia hiki, wewe utasimamia hiki. Bwana apewe sifa. Kila mtu alipewa majukumu. Wakayaacha majukumu yao wakaenda kufanya mambo mengine. Anasema hawa wamefungwa kwenye nini?
Vifungo vya milele.
Vifungo vya milele. Bwana apewe sifa. Kwenye vifungo Kwa hiyo wapo ambao wamefungwa, akiwepo Lucifer.
Ya milele.
Umesoma katika Isaya, amefungwa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Jamani, shetani yuko kifungoni. Shetani yuko wapi? Kifungoni. Ukisoma Ufunuo, atafunguliwa dakika za mwisho. Sawa? Dakika za nini? Je, anayefanya kazi ulimwenguni ni nani? Utajua. Utajua. Bwana apewe sifa. Ndio kwamba lazima tujitahidi kuwahi mapema, tutirike taratibu mapema mpaka kila kitu kije kuelewana vizuri. Halo? Halo?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Malaika hawaonekani. Lakini wako malaika. Kama unavyoona wingi uwepo wa mapepo na wingi uwepo wa malaika huko, kwa sababu first of all hapakuwepo na mapepo, palikuwa na malaika. Karibu. Hapakuwepo Na nini mapepo, palikuwa kuna malaika. Kwa kweli malaika. Sasa hawa mapepo walipotokea ni baada ya anguko. Bwana apewe sifa. Baada ya Isaya 14 na Ezekieli 28 ndipo lugha ikabadilika baada ya shetani au Lusifa kuwahadaa theluthi ya malaika. Alihadaa walio na viwango na wasio na viwango. Bwana apewe sifa. Wale wenye uwezo na wale wasio na wale wa chini wote aliwahadaa. Alipowahadaa ndipo akafukuzwa. Ndipo akafanya nini? Akafukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu naomba tukasome kwenye Ufunuo kidogo. Ufunuo ngapi pale mama mchungaji mara moja? Eh? Shetani alikutupwa. Unaweza kunipatia mara moja? Yoshua na Giresi. Unasikiliza Kristo na Giresi. Salesa iko juu sana.
Hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiye mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yohana anaelezea pia kilichotokea mbinguni. Yohana anaeleza kilichotokea mbinguni kwamba yule nyoka alipigana na nani? Malaika, alikuwa malaika Gabriel na malaika Mikael akiwa na nani?
Na malaika zake
Malaika zake alipigana na yule joka.
na yule joka
Yule joka naye alikuwa na nani?
na malaika.
Na malaika zake. Ina maana katika ule uasi, kusudi alikuwa Yesu Mungu ndio afanye nini? Halo? Kusudi ilikuwa Mungu ndio aabudiwe. Mungu ilikuwa ndio kuabudiwa na malaika. Bwana apewe sifa. Mungu ndio alikuwa kuabudiwa na nani? Malaika. Na aliyekuwa anaongoza ibada ya kuabudu Mungu alikuwa ni Lusifa. Na walikuwa wanaabudu Mungu walikuwa ni malaika. Mwanadamu alikuwa bado hajaumbwa. Sasa hawa malaika, katika kundi la hawa malaika kulikuwa kuna malaika viongozi, ndio unaona katika Yuda ambao wameacha enzi zao kwa viongozi, na malaika wa kawaida, malaika wa kawaida, malaika ni wa kawaida. Tutakapoenda mbele safari, Mungu atatusaidia, tutasoma makerubi, maserafi na nini, tutaendelea kusoma, tutaendelea kujua zaidi na vyeo hivyo. Tutaendelea tutakapoendelea kama Mungu atatupa neema. Sasa hawa malaika ndani yao kulikuwa kuna malaika ambao ni viongozi na malaika ambao ni wa kawaida. Lakini kiongozi wa msafara wa kumwabudu Mungu alikuwa ni nani? Sasa huyu Lusifa akataka yeye ndo akae hapa juu sasa kama Mungu. Akasema nitakinua mimi kiti changu papa hapa juu nifanane na aliye nani? Na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake Lusifa, tumesoma katika Isaya na Ezekieli, Isaya 14 na Ezekieli 28. Alikuwa ana vitu vya thamani. Alikuwa na nini? Alikuwa na thamani ndani yake sana. Viliumbwa ndani yake vitu vya thamani, thamani. Kwa hiyo akaanza kuonyeshea hawa, jamani, naona jinsi nilivyo. Cheki jinsi nilivyo. Cheki jinsi nilivyo.
Cheki jinsi ilivyo. Hawa huko mwambia, kwa ajali hii unastahili kukaa hapa. Jamani, mmenielewa? Unastahili nawe kukaa hapa tukuabudu kama tunakumwabudu nani? Mungu. Kitendo hicho kikamuuzi nani? Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa katika kutaka naye awe kama Mungu hapa, alidanganya theluthi ngapi? Theluthi ya malaika. Moja ngapi?
Moja tatu.
Moja tatu.
Moja tatu.
Moja ya tatu ya malaika, ya malaika. Ya nini? Malaika. Alidanganya, ikakubaliana na wazo lake. Sasa malaika wako wengi sana. Halo? Malaika wako wengi sana. Kwa hiyo moja ya tatu ya malaika ni wengi. Maana akasema ni wengi mno. Ni ma millions kwa malaika. Mamilioni kwa malaika. Wakawa tayari wako upande wa nani? Wa shetani.
Shetani.
Hawa mamilioni walikuwepo pia baadhi ya viongozi ambao katika malaika walikuwa ni viongozi, kwa sababu kwa bana vyeo na uongozi. Kwa katika kulikuwa kuna maviongozi. Kwa hiyo ikabidi hii iliyobakia huku tatu ya ngapi?
Mbili.
Tatu ya nne. Si ndio? Huku panabaki nini?
Mbili ya tatu.
Mbili ya tatu, sorry. Baki mbili ya tatu, si ndio?
Ya tatu.
Hivyo. Ibaki.
Ndio.
Ndio hivyo.
Eh.
Hii iliyobakia huku ipigane ikiwa inaongozwa na mtu anaitwa nani?
Mikaeli.
Mikaeli, ambaye ni malaika nani? Mkuu. Mikaeli akasimama akapigana na huyu Lucifer. Bwana apewe sifa. Mikaeli na hawa mbili ya tatu, Lucifer na hawa moja ya tatu wakapigana. Hawa wakafukuzwa mbinguni. Bwana apewe sifa. Hawa walioasi, malaika walioasi wakafukuzwa wapi? Mbinguni. Ndipo jina la Lucifer likawa nani? Shetani au joka au ibilisi. Na hawa malaika zake ndio yakapatikana jina, ndio tunasema sasa mapepo mabaya. Ndio majina mapepo yakapatikana. Kwa mapepo asili yake ilikuwa ni malaika walioumbwa na nani? Lakini walisikiliza wazo la Lucifer la kwamba wamwabudu Lucifer badala ya kuabudu nani? Mungu. Mungu akawafukuza mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo nadhani naweza kunielewa sasa. Si ndio eh? Kwa hiyo mtu asije kudanganya kwamba oh, Mungu aliumba majini. Mungu hakuumba majini. Mungu aliumba malaika. Jini ni matokeo ya uasi. Jini, pepo ni matokeo ya uasi. Huwa unaamsha kikofi yako. Mimi nalala hapo huko. Jini ni matokeo ya nini? Ya uasi. Au pepo ni matokeo ya uasi. Kwa hiyo wakafukuzwa kutoka mbinguni, wakafukuzwa duniani. Kwa hiyo Mungu anaumba mbingu na nchi, na Adamu anaumbwa, hawa majamaa tayari wapo. Halo, hawa tayari wapo, wameshafukuzwa kwenye.